Sawa bwana, hongera kwa hiki ambacho umekifanya leo kwa kuiwezesha timu yako kupata matokeo, lakini imekuja siku nzuri muhimu ambayo unaisaidia timu na wewe ni siku yako muhimu ya kuzaliwa.
Yeah. Yeah.
Tuanzie hapa. Unajisikiaje kuona leo ni siku yako muhimu kabla ya kutazama matokeo?
Kila mtu ambaye inakuwa inafika kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa nafikiri anasherehekea kwa namna moja ama nyingine. Lakini nafikiri leo katika siku zote ambazo nimewahi kusherehekea kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa, nafikiri leo ni imekuwa beta zaidi kwa sababu kwanza nilikuwa nina mechi, alafu nilikuwa pili nawaza kama tukipoteza on how tunaweza tukakata keki kama hivi kama binadamu. Ndio maana nilikuwa najitahidi kuhamasisha wenzangu tuhakikishe tunashinda mechi ili hata kama tunakata keki hapo basi tukate tukiwa tuna furaha na tuna amani. Lakini kikubwa zaidi tu tupate point tukiwa nyumbani kwenye mchezo wetu wa mwisho kabla hatujaondoka kutoka kwenye game za nje.
Na bila shaka ulikuwa unacheza ukiwa na pressure kubwa kwa sababu ya siku yako muhimu, kwamba lazima uisaidie timu lakini pia kutengeneza status hiyo kwenye siku yako ya leo.
Somehow kiasi fulani na experience kidogo sasa hivi kwenye ligi, siwezi nikawa na pressure hiyo kwa sababu ya kutaka matokeo. Ukiwa na pressure unaweza ukakosa kabisa matokeo. Kikubwa tumepambana kama timu, tumepata matokeo kama timu, na siku yangu ya kuzaliwa nafikiri imeenda poa.
Nadhani nini hasa pia ambacho labda ulizungumza na wachezaji, inawezekana kuna kitu ambacho ulizungumza na wachezaji wenzako ambao walikuwa wanakuzingira kwenye maeneo binafsi. Tumeona pia hata goli ambalo umefunga ni jitihada ambazo zimeanza kutengenezwa kwa upande wa Kimenya, lakini pia tukaona Zabona mpaka na kupale pasi ambayo alikuwa na nafasi ya kuweza kufunga yeye.
Ukiwa striker kwanza unatakiwa uwaze kufunga. Yeah, na nafikiri ndio kitu ambacho hata kwenye akili yangu nawaza kufunga sana muda wote, nakuwa nawaza kufunga. Kwa hiyo inapotokea nafasi kama ile, wenzako wakitoka mbali na mpira alafu wakapata nafasi vile kukupa wewe mpira, unatakiwa ukill game. Bas hivyo ni hivyo nafikiri.
Na leo ilikuwa ni siku yako muhimu na umefanikiwa kufunga kama ulivyozungumza kwamba unafurahia. Nataka kufahamu, wachezaji wengi sio rahisi kuweka wazi umri wao, lakini ushindi wa leo, birthday yako leo, dedication ni kwa nani? Yaani vitu viwili nimekuuliza.
Yeah.
Ushindi huu ni kwa nani unamwelekezea, lakini pia leo siku yako ya kuzaliwa hatujaona labda kama kuna jambo unaweza kulifanya leo.
Nafikiri muda wa kujiandaa ulikuwa mchache kwa ajili ya kufanya jambo lolote lile, na nafikiri labda nikipata wasaa mwingine nitafanya kwa ajili ya watu wengine wenye uhitaji nafikiri kuwaona, lakini ushindi wa leo na birthday ya leo ya siku yangu ya kuzaliwa nauelekeza kwa wazazi wangu. Nawapenda sana, wananiombea, wananiinsist kupambana kila siku uwanjani. Wazazi wangu ni watu muhimu sana. Hivyo.
Na labda neno lako la mwisho, umetimiza miaka kadhaa ambayo hujaweka wazi.
Yeah.
Kuna wengine hawajafikia umri wako, wanaishia njiani kwenye upambanaji wao. Wewe una nini la kuwaasa vijana?
Tusikate tamaa, ili mradi kesho kuna kucha, tusikate tamaa. Hilo.
Sawa.
Hamna barafu humo.
Maji. Nikwambia. Yaani basi yako hapo tunafunga. Yaani uko mpumbavu maji mimi. Ni bado nipe na mimi. Nipe na mimi kama mnipi mimi nabeba. Tulia.
Tulia, unaenda wapi?
Shingo kabisa hii. Ah, maji ya baridi.
Okay, safi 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 sana mwanangu. Safi. Simama sasa tupige picha huyu hapa. Cameraman, naomba picha sasa.
Picha na birthday boy. Picha na birthday boy.
Picha zote kwanza. Ah, shika.
Hiyo imeisha hiyo. Bado nyingine. Weka keki pale hivi. Weka keki pale. Pale. Keki huku. Pale mezani, pale mezani. Keki huku. Hapa. Keki ipo. Wao wanangu kasema kwa sababu ni birthday yako lazima uwape kitu.
Ima keki, leta huku ima.
Imekuwa siku nzuri kwake kwa maana ya kwamba katufungia goli la ushindi, na kama unavyojua goli la ushindi lenyewe limekuja dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema kwake. Sisi kama viongozi, sisi kama timu tunamtakia tu maisha mema, aendelee kufanya kazi vizuri kwenye timu yetu ya Tanzania Prisons, aisaidie timu yetu ifikie malengo ambayo tumejiwekea.
Sasa hivi wakuita timu ya taifa sio Beach Boys. Beach soka sasa hivi wakuita timu ya taifa.
Shika maiki.
Kwa uwezo wako mkubwa.
Shika maiki.
Sasa kuhusu birthday, sasa kuhusu birthday yako kidogo na wachezaji wenzako walichokufanyia.
Nashukuru wachezaji wenzangu wamenisaidia katika sherehe yangu ya siku ya kuzaliwa, na kikubwa tuendeleze ushirikiano na upendo kama hivi, hakuna kitakachoharibika. Nashukuru kwa hilo.
Unawaahidi nini mashabiki wa Prison Mbeya kwa ushindi uliopata leo?
Tuendelee kushikamana, tuendelee kushikamana. Hii ndio timu yetu, tunapambana kuhakikisha inafanya vizuri na tunapata matokeo tukiwa nyumbani na tukiwa sehemu yoyote ile. Hilo ndio kubwa.
Captain Fantastic. Umeingia hapa tayari kidogo, kijana wako anapata tarehe na
Hamna barafu. Maji. Nikwambia. Yaani basi yako hapo tunafunga. Yaani uko mpumbavu maji mimi. Ni bado nipe na mimi. Nipe na mimi kama mnipi mimi nabeba. Tulia.
Tulia, unaenda wapi?
Shingo kabisa hii. Maji ya baridi.
Okay, safi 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 sana mwanangu. Safi. Simama sasa tupige picha huyu hapa. Cameraman, naomba picha sasa.
Picha na birthday boy. Picha na birthday boy.
Picha lete kwanza. Shika.
Hiyo imeisha hiyo. Bado nyingine. Oya, weka keki pale hivi. Keki pale. Keki huku. Pale mezani, pale mezani. Keki. Hapa. Keki ipo. Kwa mwanangu ukasema kwa sababu ni birthday yako lazima uwape kitu.
Ima keki leta huku ima.
Endelea tu.
Subiri kwanza nimeze keki.
Hivyo hivyo ndio inakuwa nzuri bwana.
Pole pole pole.
Ah, poa, twendeni wanangu.
Hapo unyama au sio?
Fresh.
Sawa bwana, hongera kwa hiki ambacho umekifanya leo kwa kuiwezesha timu yako kupata matokeo.
Yeah.
Lakini imekuja siku nzuri muhimu ambayo unaisaidia timu na wewe ni siku yako muhimu ya kuzaliwa.
Yeah.
Tuanzie hapa. Unajisikiaje kuona leo ni siku yako muhimu kabla ya kutazama matokeo?
Kila mtu ambaye inakuwa inafika kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa nafikiri anasherehekea kwa namna moja ama nyingine, lakini nafikiri leo katika siku zote ambazo nimewahi kusherehekea kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa, nafikiri leo ni imekuwa beta zaidi, kwa sababu kwanza nilikuwa nina mechi, alafu nilikuwa pili nawaza kama tukipoteza on how tunaweza tukakata keki kama hivi kama binadamu. Ndio maana nilikuwa najitahidi kuhamasisha wenzangu tuhakikishe tunashinda mechi ili hata kama tunakata keki.